Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa sita katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambao kwa upande mwingine unakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa katika ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau kutokea jijini Dar es Salaam. Ndio maana hii wameweza kuita Dabi. Kwa sababu gani? Ni kutokana na vilabu hivi kutokea Dar es Salaam vyote vikiwa na uzani mmoja. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Football Club wapo katika nafasi ya pili katika mechi tano ambazo wamecheza, wameshinda mechi nne wakisare mchezo mmoja. Azam amefunga magoli 10 huku yeye akiruhusu magoli mawili tu. Azam ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo, lakini Azam Football Club wanakwenda kukutana na Simba Sports, wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club wanaokamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club wamecheza mechi tano wakishinda mechi nne wakipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 15 huku yeye akiruhusu magoli mawili. Ana alama 12 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu hivi kwa sasa vipo katika nafasi za juu, ndio maana tunasema kwamba mechi hii ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine head to head, historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiye aliyemfunga mwenzake mara nyingi kuliko Azam, kwa sababu timu hizi zimekutana mara 20. Katika mara 20 ambazo wamekutana, basi Yanga ameshinda mara 9 huku Azam yeye akishinda mara 5 na sare ikiwa ni michezo 6. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Azam ambayo kwa sasa inaonekana kufanya vizuri, ndiyo maana wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kwenda kukifahamu kile ambacho kimeweza kujiri, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club, embu like video yetu alafu tuambie katika eneo la comment katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi, kwa sababu ni mchezo ambao unavikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu ni kutokana na kuwa na majeraha, huku wengine tunaona kwa upande mwingine sababu za kiufundi ndizo ambazo zitakwenda kuwaweka nje katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyu tunaona majeraha hapa na pale ndiyo yanayomweka nje kuweza kukosa mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakosekana kiufundi basi ni golikipa Abu Twalib Msheri ambaye bado hajawa fiti, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Gift Fred ambaye naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Shua Boy, na bila kumsahau Crispin Ngushi naye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga Sports Club ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa Azam, yani Kibanga la Litombo atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa Na majeraha, mchezaji ambaye alitoka Yanga Sports Club akajiunga na Azam Football Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.